Asante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana, tunalishukuru jina lako pekee tuliopewa na damu sote chini ya mbingu, liwezalo kutuokoa Bwana, liwezalo kutuongoza, maana hakuna jina lingine kwingine kokote, bali ni jina lako tu, mfalme wetu amani. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Wokovu ndio kichwa cha somo leo. Haleluya na Mungu. Alafu unaweza ukaelezea wokovu nini? Wokovu ni ondoleo la dhambi. Wokovu ni ondoleo la dhambi. Pasipo ondoleo la dhambi hapana wokovu. Haleluya na Mungu. Kwa hii ikae kwa moyo wangu, ikae kwa moyo wako. Tunapozungumzia habari za wokovu, tunazungumzia habari ya kuondolewa dhambi, sio kuzaliwa pasipo dhambi. Mwanadamu hawezi akazaliwa pasipo dhambi. Hapo tunaposema wokovu ni ondoleo la dhambi, nilikuwa na dhambi, sasa zimefanya nini? Zimetoka. Hiyo ndio inaitwa nini? Uokovu. Nilitaka nipigwe na panga, sasa nimeokoka, sijakatwa na panga. Tunasema huyu ameokoka na upanga. Haleluya na Mungu. Au mimi nimeokoka na njaa, sina njaa, nina chakula, ila wenzangu wamekosa chakula, hivyo mimi nimeokoka na njaa. Kwa uokovu ni ondoleo la dhambi. Kusema nimeokoka sio kusema nilibatizwa mwaka gani. Amina na Mungu. Sio kusema mimi nina cheti cha uokovu. Hiyo haiwezi kadhihirisha kuwa mimi nimeokoka. Mimi na mmoja nakumbuka kanisa la awali ya kwanza tunapojiunga, tulipotoka kwenye dhehebu zetu huko, tulibatizwa, tukapewa na vyeti vya nini? Vya ubatizo. Sasa vile vyeti ni utambulisho tu wa katika hali ya mikusanyiko. Amina na Mungu. Ila uokovu unaotakiwa na Mungu sio vyeti. Mungu atamhesabu mtu ya kuwa ameokoka anapokuangalia umetubu na umeachana na yale maovu yote uliyokuwa unayatenda. Hapo atasema nina mtu mtaa Tenkini Makongolosi ameokoka. Ile kubatizwa tu, kuongozwa sala toba, bila dhambi, bila twala rohoni, hakuna uokovu. Wala haya hayatakumbukwa. Yesu hatasimama mbinguni akaanza kusoma wenyewe alibatizwa mwezi wa 6, wenyewe alibatizwa mwaka 1000 sijui na ngapi. Hatafanya hivyo. Anasema heri wafao katika Bwana, naam wapate kupumzika dhidi ya shida, dhidi ya tabu zao, maana matendo yao yanafatana nao. Unaona kinachofatana na mimi ni matendo. Kwa nitakapokufa tu kitakachofungua mlango ni yale maisha, matendo niliyoyaishi baada ya kuondolewa dhambi, baada ya kuamini kwamba mimi nimeondolewa dhambi, sasa mimi ni msafi. Niliishi vipi? Ndipo mlango utafunguka kwamba hii nafsi iende pale. Kwa lazima nijue uokovu tunaotafuta hapa ni uokovu wa namna gani. Haleluya na Mungu, tunaitafuta uokovu wa ondoleo la dhambi. Ndio tuutafute. Nisiwe na ule wokovu wa kusema sisi tuna kikundi, tunaabudu pale, tuko pale tenkini. Huo sio uokovu. Lakini uokovu, hata mtu akikuuliza umeokoka, ghafla naangalia moyo wako. Mtu anamuuliza umeokoka, anasema ndio, ninasali dhehebu fulani, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni shemasi, mimi ni mwalimu wa. Huo sio uokovu.
Tunaelewa wapendwa? Lakini uokovu unaozungumziwa ni ile hali ya kuondolewa dhambi. Ndipo hata malaika mbinguni wanashangilia. Asema mtu mmoja anapotubu kunafanyika nini? Sherehe mbinguni. Anatoka katika uovu, anaondolewa dhambi, ndipo sherehe inafanya nini? Inaanza kufanyika. Kwa ni kutubu ni kufahamu asili yako. Kama tulivyojifunza mara nyingi ya kwamba sisi ni waovu kutokea wapi? Toka tumboni mwa mama zetu. Sasa tumefahamu, nimefahamishwa. Ninaanza kutubu. Sasa ninavyotubu kuna maisha nilikuwa nayaishi hapo katikati. Je, nimeyaacha? Au nakuwa ni mtu wa kutubu alafu nayarejelea? Nikiwa ni mtu wa kutubu na kurejelea, nakuwa sijaokoka. Unakuwa hujafanya nini? Hujaokoka. Maana unaokokeje si unatenda dhambi? Tuangalie wokovu wa kibibilia. Haleluya. Tuangalie wokovu wa kibibilia. Tumesema pasipo ondoleo la dhambi hapana wokovu. Hiyo lishike. Tutasoma kitabu cha Ufunuo. Hebu mpatie huyo anatupigia kelele. Tuangalia kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 12 ule mstari wa 7 mpaka wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 11. Unaweza ukasoma Martina, naona umepapata. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye alipigana nao pamoja na malaika zake. Haleluya na Mungu. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Yaani ambako tunaamini sisi sote tutakaookolewa ndio tunaenda wapi? Kwa Baba. Lakini hapa maandiko yanasema sehemu takatifu kulikuwa na vita, ambako ni kutakatifu, anaishi Mungu na kiti chake cha enzi cha milele. Kulikuwa na nini? Na vita. Anasema malaika Mikaeli na malaika wenzake wakapigana na joka na malaika zake. Shetani yuko na malaika zake. Mungu yuko na malaika zake. Vita ikaanza. Ikiwa vita ilianza mbinguni, si zaidi duniani? Huyu shetani alianzisha vita mbinguni. Akija duniani ni mtu wa vita. Vita shetani hajaanza katika mwili wako. Vita vya shetani vijaanza katika mawazo yangu, vilianza mbinguni. Haleluya! Kabla hata sijazaliwa, hata yani siwazii kwamba pengine kuna mtu ataitwa Faraja hii dunia. Shetani anapigana vita na malaika wa Mungu. Lakini mstari wa 8 anasema hivi, nao hawakumshinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Jeshi la shetani, ule joka na malaika zake hawakushinda tena, mahala pao hapakuonekana kule wapi? Mbinguni. Yule joka akatupwa. Asema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti, mstari wa 10, tuwe makini. Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Rudia kusoma mstari wa 10 maje.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu,
sasa kumekuwa wokovu. Simama hapo hapo, tendelea. Sauti kuu mbinguni inasema sasa kumekuwa wokovu. Lakini mstari wa 7 kulikuwa na nini? Na vita. Amina na Mungu, hatuoni sauti yoyote ikizungumzia uokovu. Wanaendelea kupigana vita. Baada ya yule joka na malaika zake wametupwa chini, ndipo malaika anatangaza uokovu. Baada ya shetani kutupwa chini, ndipo tunapata uokovu unatangazwa. Anasema sasa kwa kuwa sehemu yake haijaonekana hapa, mara pao pa kukaa paonekani, ghafla akakuta hapapo, na wakatupwa sasa sehemu ambao watupiliwe mbali, ikawa ni wapi? Ni chini. Kinachobaki kule ni nini? Ni uokovu. Hakuna vita tena, imebaki amani, umebaki upendo. Hakuna tena mpinzani wa Mungu, hakuna atakayewaza vibaya, hakuna atakayejiinua. Huko kunakuwa ni nini? Ni uokovu. Malizia anasema
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka. Mamlaka ni utawala. Utawala wa Kristo unaimarika ndani ya mbinguni. Hiyo hapo tunazungumza ni mbinguni. Utawala sasa utaimarika, maana vita hakuna. Utawala hakuna, hauwezi ukaimarika kama kuna vita. Ina maana hivyo vilikuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tunajua malaika, shetani alikuwa nani malaika? Alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Alikuwa anaongoza kitengo cha kusifu vile vile na ulinzi. Kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeanza wapi? Mbinguni. Ina maana utawala unayumba sasa. Vita vya wenyewe vinaendelea. Wanapigana. Amina na Mungu. Baada ya kupigana hawa wakashindwa, wakatupwa chini, ndipo malaika wanatangaza wokovu. Malizia kwa kusoma.
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Kwa maana ametupwa chini ndipo kuna wokovu.
yeye awashtakiaye mbele za Baba wetu,
Yeye awashtakiaye mbele za baba zetu, za Mungu, Mungu wetu,
za Mungu Mungu wetu, mchana na usiku.
mchana na usiku. Ndio kazi ya shetani. Anakushtaki kwa lipi? Unapotu waza vibaya, shetani zile taarifa zako anazipeleka kwenye kiti cha enzi. Anasema angalia sasa aliyetoka kanisani. Angalia anachokiwaza. Huyu ndo ameokoka huyu. Angalia anavyotukana matusi. Amemfiolea mwenzie, ndo ameokoka huyu. Amina na Mungu. Lakini hapa tunazungumzia habari za uokovu. Kwa hiyo tunaona uokovu kabla hujafika duniani ulianzia mbinguni. Amina na Mungu. Sasa hizi mbingu zinatangaza wokovu ni baada ya shetani kutupwa chini. Sisi vivyo vivyo, asili yetu ni mbinguni. Amina. Kwamba hatuwezi tukatangaza wokovu shetani akiwa hajatupwa chini. Hivyo tutokokeje afu unatenda mambo ya mwili? Unasema umeokoka? Tuone wokovu wa kibibilia. Wokovu wa kibibilia ni kuona shetani anapoangalia katika moyo wako anakuta sehemu yake na malaika yake hakuna pa kukaa. Sasa huo moyo ndio tunasema umeokoka.
Unaanza kutawaliwa na Yesu Kristo na nguvu na utukufu wa Kristo, ndipo unakuwa juu yangu juu yako. Ni ajabu mtu anakiri ameokoka, lakini sehemu ya shetani ipo. Sehemu za malaika wa shetani wakija wanazikuta. Huo sio uokovu wa kibibilia. Huu wokovu ulitangazwa baada ya vita kufanya nini? Kuisha na shetani kutupwa. Kwa anatangaza wokovu. Mstari wa 11 unasemaje? Tumalizie. 11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Sasa hapo wanaozungumziwa ni sisi ambao tuko chini. Haleluya na Mungu. Maana anasema huyu ametupwa kwa ndugu zetu, alafu anawashtaki usiku na mchana, lakini wanatupa mbinu. Mbinu pekee ya kumshinda shetani ni kwa damu ya mwanakondoo. Ina maana hata huko tunaposema alikuwa anapigana vita, sio kwamba kawa anarushiana marungu. Malaika walisimama na neno, walisimama na damu ya Yesu Kristo. Ilikuwa sadaka itolewe ili ile dhambi ifanye nini? Iondolewe huko mbinguni. Kwa vivyo vivyo hata duniani, ili uweze kumshinda shetani ni lazima damu ya Yesu Kristo ambaye ndio mwanakondoo wa Mungu iweze kutenda kazi katika moyo wako. Ndipo shetani ataangushwa chini. Yeye kula alitupwa chini, anapokuja kwetu na sisi tumtupe chini kupitia ile damu tuliyopewa. Wao walishinda kwa damu ya Yesu Kristo, sisi tunashinda kwa damu ipi? Ile ile. Lakini lazima tujue wana wa Mungu, kuokoka ni kuhakikisha shetani ametupwa chini. Wokovu sio kuwa dhehebu. Haleluya. Wokovu sio kuwa mfuasi wa dini. Unaweza ukaokoka afu hauna dini lolote, hauna dhehebu lolote. Lakini ukimwamini Yesu Kristo akafanya kazi moyoni mwako ipasavyo, unakuwa umeokoka. Umekuwa umemwamini na unakuwa unayaishi yale maisha matakatifu. Maana yeye alileta uokovu. Hakuleta nini? Hakuleta dini. Na anatueleza kabisa ya kwamba sasa ndio wakati vema wa kuchunguza moyo wangu, wa kujichunguza. Je, mimi katika moyo wangu shetani na malaika zake wametupwa chini? Wakija hawatapata nafasi. Ikiwa wanapata ni wakati wa kutubu. Aliona Mungu. Kataa shetani na jeshi lake. Mbinguni wakalikataa lile lijoka liibilisi. Walipolikataa hata wale malaika zake wakafanya nini? Wakakataliwa. Malaika zake wakakataliwa. Kwa hiyo wewe vile vile unaweza kukuta kuna baadhi ukayakataa yale yaliyo makuu makuu, lakini yale mengine yakawa yanapata nafasi. Itakuwa ni ngumu kwenda mbinguni na itakuwa ni ngumu kutangaza wokovu. Maana hata hawa tumeanza kusoma kitabu hiki cha Ufunuo, tunasoma mstari wa 7 wokovu utangazi, mstari wa 8 wokovu utangazi, mstari wa 9 anatangaza wokovu. Baada ya kuhakikisha huyu bwana amepigwa. Haleluya, ametoka. Kwa na mimi ninavyoingia, ninapopigana na shetani, anavyojaribu kunikandamiza, na mimi najaribu kujinasua, ninahakikisha napondeka kikamilifu. Ninatafuta wokovu kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani anachoogopa pekee ni damu ya Yesu Kristo.
Ni jina la Yesu Kristo ndio lililomfurumisha huko mbinguni. Amina na Mungu. Hakuna kitu kingine ambacho shetani anaweza akaogopa. Ni lini ile tukawa tunaona Mikaeli anamwambia shetani anapong'ang'ania na mwili wa Musa, anasema Yesu akukemee. Haleluya. Asema Mikaeli hakuhangaika. Tuangalie ni Yuda. Hahangaiki na shetani kwa vyovyote, kwamba labda anamkaba shingo, labda anamshika. Yuda 1 mstari wa 9. Asema lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakusubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana akukemee. Haleluya na Mungu. Asema Bwana akukemee. Huyo Bwana ni nani? Ni Bwana Yesu. Kwa namna pekee ya kumalizana na adui, ya kuupata uokovu ambao shetani ataangushwa katika moyo wako, ni kumfuata Kristo kikamilifu, kumsikiliza Kristo. Kristo anasemaje? Kristo ndo anayesema namna ya kumwangusha shetani. Hauwezi ukawa unasema Bwana akukemee na wakati sehemu ya shetani iko kwa moyo wako. Sasa huyo Bwana atakemeaje? Wewe mwenyewe umeshikwa, haujiwezi, unampenda huyo shetani, baadhi ya mambo yako nayapenda, alafu wewe mwenyewe unasema Bwana akukemee, inakuwa haina nguvu. Amina na Mungu. Kwa ni lazima, ndio maana hatua ya kwanza ujulishwe dhambi, utubu kikamilifu, upate imani, ndipo wewe ndo kamwambie Bwana akukemee kwa imani. Ukiamini ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilitenda kazi ndani yako. Iliondoa nini? Iliondoa dhambi, ikapatiana uokovu. Haleluya na Mungu. Hii tulijue. Sasa tukaa tuna akili nimeokoka afu nafanya mambo ya ajabu ajabu. Na hiyo anisumbui. Kisa na mkasa, nimekaa kwa muda mrefu katika makanisa. Nimezurura makanisa haya na haya. Basi mtu kajihesabia yake kuwa umeokoka. Uokovu ni kuhakikisha shetani ametupwa chini. Full stop. Haleluya na Mungu. Asema nao watamshinda kwa damu ya nani? Ya makondoo. Tuangalie damu ya makondoo, Mathayo 26:28. Tashindeje? Napatianeje wokovu kwa hiyo damu? Mathayo 26:28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Uokovu ni ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo inamwagika kwa ondoleo la dhambi. Haleluya na Mungu. Dhambi ni nani? Dhambi ni shetani. Kwa hiyo tunaposema ondoleo la dhambi, tunazungumzia kumuondoa shetani ndani yako. Mpaka sasa shetani anafanya vita na wewe. Sasa ili aache hiyo vita, ndipo imemwagika damu ya Yesu Kristo. Wewe huwezi ukapigana na mtu ambaye umemkuta unazaliwa. Umezaliwa unafanya uongo. Si unaona tu mtoto wangu huyo Amani, miaka 3 ana hasira. Kako na dhambi ya ulisi. Sasa unategemea huyo atajitoeje pale? Lazima amini hii damu ya ondoleo la dhambi. Maana ameshalemewa, yeye hana ufahamu. Lakini jamaa limeshaketi. Aliona Mungu. Sasa ili aweze kujitoa katika huo mfumo, lazima damu imwagike. Kwa Kwa vita inaendelea hata sasa, kama vita ilivyoendelea mbinguni. Malaika hawakuleta mchezo. Wewe uko na vita na shetani, unaleta mchezo, unaleta mizaha. Shetani hataanguka. Amina na Mungu.
Amen.
Shetani hatafanya nini? Hataanguka. Mtumaini Yesu asilimia zote. Tamani damu ya Yesu Kristo ikusafishe. Malaika walipokuwa wanahojiana na huyu shetani Mikaeli, asema hakusubutu kuhojiana na yeye lolote, bali akasema Bwana akukemee. Sijajua unasubutu nini? Unasubutu kufanya nini ili uwe salama? Au unasubutu kuwa mtoaji? Nikifanya vitu vyovyote vya haki bado sijaipata haki, havitahesabiwa. Maana tutamfanya Mungu anaokoa kwa matendo. Haleluya na Mungu. Mungu haokoi kwa matendo, bali kwa nini? Kwa imani. Tukija kwa matendo, hakuna mwenye tendo la kumpendeza Mungu. Maana anatuhesabu tutoka tumezaliwa tumefarakana na yeye. Sasa wewe umeshafarakana na huyo, atatenda kitu gani ukiangalie? Kitu atakachokiangalia Mungu kwako ni toba. Unapoitumaini damu ya Yesu Kristo. Ninapoitumaini damu ya Yesu Kristo. Kwa wapendwa, tujifunze kuona uokovu wa kweli. Hata tunapokutana mtu anashuhudia uokovu, unapoyaona matendo ya shetani, mwambie wewe hujawahi kuokoka. Mwambie uokovu ni shetani kutupwa chini. Uokovu ulianza mbinguni. Mbinguni ilinyajisika, ikawa na uchafu. Sasa wanatafuta namna ya kusafisha. Vita ikaendelea na malaika wa Mungu wakashinda vita, wakatangaza uokovu. Alafu akasema pamoja kwamba sisi tumeokoka, ila huko chini kuna ndugu zetu. Unaona, sasa hao ndugu zetu nao wataokoka kwa damu ya mwana kondoo. Naye mwana kondoo anashuhudia asema, damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hivi unapoendelea, unapokuta unafanya mabaya, jua ndio shetani yuko vitani. Kama vita ilikuwa inafanyika juu. Unapokuta upo katika hasira, upo katika mambo machafu machafu yasiyompendeza Mungu, hiyo ni vita. Hasa hiyo vita utajitoeje? Na ile vita haipoi. Unaweza kaa leo ukajiona uko salama, kesho ikaendelea, wiki ijayo ikaendelea, bado limeng'ang'ana. Amina na Mungu. Liadui limefanya nini? Linakung'ang'ania. Yaani shetani hata saizi anatamani ukufe ukiwa hujajua kweli, ukiwa hujajua damu ya Kristo, ukiwa hujajua kazi ya damu ya Kristo. Sasa hii ni neema ambayo mtu tu akijua atamkataa shetani. Kwa shetani anachokifanya, anang'ang'ana watu wasisogelee kweli. Amina na Mungu, anawafumba, anawashika watu wasiende hata katika ibada, ili wasije wakutana na injili ya ukombozi. Ndio anachokifanya. Ndio vita inayoendelea hata sasa. Kwa hata tunavyoomba, tunavyoombea, tutumie hili jina la Yesu Kristo. Yesu pekee ndiye ana mamlaka kumtoa shetani, si kingine. Haleluya na Mungu. Kwa tuwe makini sana. Jichunguze. Jiangalie. Usiseme unaokoka kwa sababu tunaabudu wote hapa. Tunaelewana? Sema nimeokoka kwa sababu nimefanyiwa tohara ya rohoni. Amina. Nimeombiwa moyo safi, huo ndio wokovu. Ila kama mtu atakuwa anasema ameokoka eti kwa kuwa naabudu naye, ajidanganya. Tena utakuja utukane mbele ya safari. Kwamba kwa nini hamkuniambia ukweli? Mlikuwa wanafiki tu. Sasa si hatutaki kafikie huko. Amina na Mungu. Tuambiane ukweli. Mtu aondoke na hamsini zake.
Hata kama nahukumiwa kwa hukumiwe kwa haki. Tusiwe tunasema tu injili za ubarikiwe ubarikiwe. Haleluya na Mungu. Hauwezi ukabarikiwa ukiwa na mzigo wa dhambi. Lazima umwangushe adui, ndipo baraka zitaambatana na wewe. Ndipo baraka zitaambatana na mimi. Kwa hiyo na Mungu, tujichunguze kila kuitwapo leo. Angalia ni vielelezo gani pengine vinapata nafasi kwako na kwa nini vinapata nafasi kwako, na huku juu injili unaisikia. Nini kinakuzuia usiruke? Unaweza kuta unataka kuruka, upo mzigo na kuzuia. Haleluya. Hivyo unahitaji kuruka, unakuta hivyo viatu ulivyovaa vimekuwa vizito, si unavivua? Yaani uanze kuhangaika kitu kinavulika tu, hata lishetani linavulika. Ni mwendo wa kujikana jamani, jifunzeni kujikana. Yesu ndo anavyosema, anayemwaga damu yake anafundisha. Hebu tusome Luka 9:23. Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 mstari wa 23. Soma mstari mmoja tu.
Akawaambia wote,
Akawaambia wote, tuende tusikilizane, tuwe makini. Anza upi.
akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata
Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifaa, asemi dhehebu, asemi mkusanyiko wote, anasema mtu. Nimesema hivi, Biblia unapoisoma inazungumza na mtu mmoja mmoja. Mtu yoyote akitaka kufanya nini? Kunifata,
narudia. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
Ajikane. Hapo hapo kwanza kwenye jikana. Ajikane mwenyewe. Kujikana unaelewa? Nani anaelewa kujikana? Watu wanataka kuokoka wako tayari kujikana. Ndio shida. Haleluya. Hiyo ndio shida. Uokovu unautaka, hautaki kujikana. Nani anaelewa kujikana? Malizia sentence, jaribisha.
Kujitoa sadaka.
Kujitoa sadaka, mwingine kujikana. Malizia hiyo sentence.
Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Ajitwike msalaba wake kila siku anifate. Lakini aanze kujikana. Akamkana yule mdada. Akamkana yule mbaba. Mmeshaanza kupata maana kujikana. Walipoongozana akafika mbele akamkana. Kujikana, jikatae. Usijipende wewe. Naelewana Martina? Ukijipenda sana huwezi ukaokoka. Lazima ujikatae, kataa mambo ya dunia. Kila kisichompa Mungu utukufu jikane. Alafu jibebeshe msalaba wewe. Anza toba ya kumfuata nani? Kristo. Sasa hayo mazingira anazungumza na mtu ambaye ameshasikia Injili. Aliona Mungu, lazima tujikane. Nyie mnadhania mizigo isipoondoka utaenda mbinguni? Huendi. Tengeneza mazingira ya kujikana. Haliona Mungu. Kuna mara pengine Yesu anasema mtu apendaye mume kuliko mimi anistahili. Nikimpenda Majele kuliko Kristo sistahili. Sasa hapo itabidi nifanye nijikane. Aliona Mungu, sio niachane naye, lakini nijikane kwa habari ya mambo fulani. Hayo wa kwanza Kristo.
Kwa hiyo tumepewa damu, tumepewa jina. Kinachotakiwa sisi tujikane. Na niko tayari kuacha baadhi ya vitu kwa ajili ya Kristo. Huko ndo kujikana. Unaelewana? Ukiwa huwezi kujikana, huwezi ukaokoka. Mtu yeyote anayetaka kunifuata ajikane. Ndio maana ndani ya mkusanyiko unaonaga unakuwa na kila mtu na muonekano wake. Wengine hawako tayari kumfuata Kristo, ila wako tayari kuwa wafuasi wa dini. Kwa hata kuwa tayari kuacha vitu kwa ajili ya nini? Ya Kristo. Ila yuko tayari kuendelea kuwa mwaminifu katika kulitumikia dhehebu. Sasa huyo mwisho wa siku Mungu atamkataa. Mungu atakukataa. Lazima usikilize kipi maandiko yananikataza. Haleluya na Mungu. Na kina faida. Nimeona sasa kumekuwa na injili za kupalilia palilia. Mtu ameokoka, ana hela. Unaona? Si nisiseme ameokoka, nisumie msemo amejiunga na dhehebu fulani. Ana hela na biashara, anauza vilevi, vitu vya alamu nini kevanti. Lakini wanasema wewe endeleaga tu hivyo hivyo. Sasa wamfundishi kwamba wewe itabidi ujikane. Na unaogopa akimwambia tu yule tuliokoka tufanye hivi na hivi ataacha imani. Sema sasa mimi nitakula nini? Eh? Niache maisani, niache kuuza bia. Na nyinyi mlivyokuwa mnanihubiri mlinikuta nipo kuuza bia. Basi mngesingekuja. Sasa yule itabidi ambiweje? Asomewe andiko kama hilo. Ya kwamba ukitaka kumfuata Kristo jikane. Utauza hivyo vitu utapata faida, ila nafsi yako utahukumiwa. Haleluya. Hatuna injili za kusema hapa uzaga pombe Mungu ataokoaga mdogo mdogo. Huu ni mkusanyiko wa watu ambao watamwamini Yesu Kristo. Watakubali kujikana, hataki aende. Nafsi za watu zisije zikatudai, kadaiwa. Injili ihubiriwe kama ilivyo. Haleluya na Mungu. Malaika wanashuhudia kabisa watu walioko duniani wataokoka kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu naye anathibitisha ya kwa hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bado mtu yuko na dhambi. Hapo sasa shida ni nini? Kuipenda dunia. Tukiipenda dunia kumo kumpenda Mungu ndani yetu. Mungu ameshamaliza. Yaani Mungu ataangamize hii dunia yote. Kule mbinguni bado ataendelea kumwimbia mtakatifu, mtakatifu. Ana zizi, anasema analo zizi lingine. Liko. Tunaona tu kwenye vita na malaika, jeshi la malaika watamsifu. Kwa hata akiangamiza raia wote hana hasara. Hivi unaweza ukachinja tu kuku yako mtu akakushtaki. Utaenda kusimama kwanza kwenye mahakama kwa ujasiri, unasema ilikuwa ya kwangu. Nimechinja. Anataka nini huyo? Aya, sisi ni limbuko ya kazi ya mikono ya Mungu. Akatuangamiza, nani ataenda kushtaki? Hakuna. Kwa Mungu tupondeke. Haleluya. Kristo ameachilia toba. Toba ni kujikana. Anasema ikiwa kuna kitu kinakuzuia usipokee wokovu, kikate. Na mimi nina hakika kabisa. Unajua kabisa hiki kinachonizuia ni hiki. Ila kina faida. Bado Yesu anasemaje? Itakufaidia nini? Ukamiliki dunia yote hii. Ukafaidika alafu ukaenda jehanamu. Eti. Maisha. Itakusaidia nini ukaona pita sema kwamba si mrembo. Unaonekana mzuri. Alafu mwisho wa siku ukaenda jehanamu. Basi bora tu nipitage sema hii. Kweli hata na chungu cheupe. Lakini nikaenda peponi.
Eti Martin, ujikatae uonekane mzuri, hapo ukaenda jehanamu. Itakufaidia nini? Hamna mama. Oh, kubali mazingira kujikana. Watu hawaelewi. Wajua kuokoka ni kuombewa, hamna kuombewa. Tungeanza maombi hapa ili watu wa mtaa Bwawani waokoke leo leo. Lazima usikie, imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaona hiyo Mathayo mpaka Yohana. Hivyo vifungu vyote vinaokoa. Vyote vinamuokoa mtu. Yaani mstari tu mmoja unaokoa mtu. Mpaka sasa tumesoma mistari zaidi ya mingapi? Mingi. Mioyo yote imekuwa ni migumu. Eh? Lakini wenzetu wanasema waliposikia. Soma tuone Matendo ya Mitume 2:37. Matendo ya Mitume 2:37. Matendo ya Mitume ipo 2:37. 37, 38.
Waliposikia haya wakachomwa mioyo,
Waliposikia haya wakachomwa mioyo,
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro
wakamwambia Petro
na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
na mitume mingine, tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro anawaambia tubuni mkabatizwe
kwa jina moja, kwa jina
kwa jina la Yesu.
mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Hapo hapo mmeona namna ya dhambi kuondolewa. Cha kwanza unafanya nini? Unasikia, si unatubu nini? Hujasikia. Cha kwanza unafanya nini? Unasikia. Haleluya. Ukishasikia unauliza nifanyeje? Wanakwambia tubu. Ukitubu ndio unapata ondoleo la nini? La dhambi. Sasa wangapi hawajasikia? Eh? Eti Faraja, umesikia hujasikia? Hilo na kiburi. Mbona upokea kimoyo? Utumie kimoyo. Yaani unaposikia neno la Mungu, unaona tu kama tu mtu fulani amepita amekusemesha. Unajua kuna ile mtu unafuafua afu mtu anakusemesha, yani uvivu hata kumwangalia, unajibu kunaendelea kufuafua. Lakini neno la Mungu unaposikia itabidi uchomeke. Usielewe cha kutenda. Amina na Mungu, wewe unabubujika tu machozi. Nifanyeje sasa mimi? Uwe kama unaiona jehanamu kwamba leo ndo naenda jehanamu. Sasa nifanyeje nisiende jehanamu? Tubu. Kutubu ndio nini? Unasikiri dhambi zako mbele ya Kristo. Tena bila aibu. Unaanza nimezini, nimechiti, nisamee. Kama kuna mtu atakuwa anasikiliza maombi yako, basi bahati yake atasikia siri zako zote. Lakini watu wanatubu wanatabasamu, hata anapotaka kuzitaja zile dhambi anaona hii ni kubwa. Kwa anajipandisha, Kristo anashuka. Kumbe unavyotubu itabidi uziseme ili wewe ushuke, Kristo apande. Achilie uokovu ndani yako. Haleluya na Mungu. Hivyo ndio napatiana uokovu. Sio uokovu wa kusema ondoa jina langu kwenye kitabu cha nini? Cha uovu. Alafu kijao tena unaingia kwenye kitabu cha uovu. Eh? Uyajutie uliyoyatenda wana Mungu. Mioyo imekuwa legevu. Imekuwa ni migumu. Kuna vitu tunavipenda hapa duniani. Kabisa kabisa. Unapenda nini mama? Chips kuku eh? Eh? Eti.
Nikisema hapa amani, leta chips kuku. Uone kunywa soda gani? Ya mia Pepsi. 7 Up ya baridi. Ndio navitaka hivyo. Tujikane. Unaona wapendwa? Sio kwamba tunaibishana, ndio injili sasa. Hatuwezi tukawa tunafarijiana. Haleluya na Mungu. Tufanyike kuwa watakatifu. Utakatifu lazima injili inyoke. Hata mwenyewe tunaposema imba, unajiona kabisa kweli unamuimbia Bwana. Unajua kuna imbo na mizigo, wewe mwenyewe kwanza sauti haitoki. Unakuwa kama unapoteza muda tu vile. Umeona mpiga debe anaingia kushika siti. Yetu anaishia mlangoni, ingia ingia. Atashika ile siti ya safiri. Kwenda kwa ndo wewe sasa, mbona ufanye moyo wako kuwa mgumu? Una mambo. Umimine moyo wako kwa Bwana. Yaani wokovu ukiufanya kuwa mgumu, utakaa miaka 10 usiokoke. Ukiufanya kuwa mwepesi, unaweza kukata sasa hivi. Ninapotuzungumza hivi. Ukaokoka. Amina na Mungu. Kwa vile utakapokuwa unauchukulia wewe. Wewe, yani nikaanze tena kuomba kazi. Lakini anasema uokovu ni kuamini. Hivi jamani, kitu gani ambacho chepesi kama kuamini? Naweza tu nikaa nalala, nimelala na nikaamini. Sio kazi, sio tendo. Kwa imani tu watu wanaokolewa. Wewe unaamini vipi? Marko, kitabu cha Marko 7:21. Marko 7:21 mpaka 23. Wokovu ni somo linaloitwa wokovu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Tumezungumzia habari za uokovu, ni kuhakikisha shetani anatupwa chini. Sasa hebu tuangalie haya mawazo mabaya. Kama imekuwa ndo tabia yako, ndio asili yako, wewe shetani bado hajatupwa chini. Basi kama ametupwa chini, amebakiza kiatu chake. Si muda wote atakuja kukivaa. Haleluya. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati. Uasherati. Kumbe mtu mpaka anaenda kufanya dhambi ilianza moyoni. Hapa anasema moyoni mwa watu kutoka mawazo mabaya, tunaona uasherati. Kuna dhambi tunaweza kuta tujazitenda, ila tutahukumiwa kwa kuwa tumezitenda. Maana tukuruhusu shetani atupwe chini. Mtu aliyeokoka hawazi uasherati. Haleluya na Mungu. Hawazi uasherati. Na visoma vyote. Uasherati, wivi, wivi ni wizi. Wivi. Ni mara ngapi umewahi kuwaza ukaibe? Wazo la kuiba limewahi kujia? Wewe. Wivi, uuaji. Hujai wazo muue mtu baki peke yako huru. Na unakuta tu uliwaza ila sasa ukasema kwa kuwa ni mwanamke basi tu. Na ningekuwa mimi mwanaume, huyu ningemuua, tupilia mbali. Na anasema mchukiaye mwenzie ni muuaji. Matunda ya kishetani hayo. Ina maana vita sasa, ukiona unawaza kuua, vita ipo kupigana sasa ndani yako. Inabidi uitupe chini.
Haleluya. Uzinzi. Pale tuliona uasherati. Sasa tunahamia kwenye uzinzi. Uasherati ni kama hawa watoto. Uzinzi si tulio katika ndoa. Unakuta umewahi kuwaza pengine kuzini na mtu fulani, ila sasa ukaona nitamwanzaje, ukapotezea. Hii mbele za Mungu mezini. Wangapi mmewahi kukuta hiyo? Au ndio imekuwa tabia yake? Mbona hapo mmeganda tu? Kusema hamna au ndio.
Namna.
Tamaa mbaya ndani ya moyo wako. Tumekaa si tunacheka, wewe kumbe unawaza mambo yako mabaya mabaya. Tamaa mbaya ni kama zipi labda? Eti. Majeri, tamaa mbaya.
Mwenzio vibaya.
Kumwazia. Unaona mwingine anasema tutaona. Tutaona tu, mwache tutaona. Mtu anayekwambia tutaona anakuwazia vibaya. Amina na Mungu. Ikiwa ni tabia yako hiyo au life skill yako, wewe shetani bado hajatupwa chini. Vita vinaendelea. Haleluya na Mungu. Sisi hata mtu akituuzi tunamuombea. Tengeneza namna ya neno linavyotaka. Tunafanya nini? Tunamuombea. Hata tukatokea mimi hapa mchawi akanasa, siwezi nikashiriki achomwe moto. Maana jua si yeye, nilijoka liko ndani yake. Kwa labda cha kufanya mimi ni kumuombea yule pepo mchafu amtoke. Kuna mahali nilionaga mzee wetu alikufa hapa hapa, wakawa na muhisihisi kama mchawi. Sasa kuna wapendwa wenzangu wakawa na furahi eti kwa kuwa amekufa. Hata mchawi akifa uchawi haufagi, unahamia kwa mwingine. Kwa utakuwa ni mlokole wa ajabu, eti unafurahia mchawi amekufa. Muhurumie, anaenda kuchomeka kule. Na hakuwa ni yeye, alivalishwa liroho. Ukorofi imekuwa ndo life skill yako hiyo. Ukorofi tu, unaweza ukafika ukachukua kitu cha mwenzio na unajua naye ana shida nacho, kama sasa atanifanyeje? Kabeba tu. Wewe shetani anaendelea kufanya kazi ndani yako. Hila, ufisadi, ufisadi nimeuelezea sana hata vipindi vya nyuma. Tamaa mbaya, narudia tena. Kicho, kijicho. Kijicho inasema ni kama wivu, inasema badala ya wivu. Maisha yako imekuwa wivu wivu, wewe shetani bado hajatupwa. Matukano. Mtoto wako ndio umemzaa mwenyewe, umekaa naye miezi 9 tumboni, haupasi kumtukana. Haleluya na Mungu. Tuzungumze kwa pamoja, sipasi kumtukana. Twende tufuatishe hili neno, sipasi kutukana. Yeah. Usije ukasema kwa kuwa ni wangu huyu. Ile roho ya mwamko wa kutukana unaitoa wapi? Wewe umeokoka. Adui anatenda kazi ndani yako. Mama bora ana maneno mazuri ya kumjenga mtoto. Haleluya. Si unamuita mtoto wako mbwa. Ikiwa mtoto wako mbwa, basi na babake ni mbwa, na yeye mkazaa mbwa, mbwa anazaa mbwa. Kiburi. Umekuwa na kiburi kwa mumeo. Na Biblia inasema mwanamke utii kwa kila jambo, uwe mtiifu kwa mume wako kwa kila jambo. Kwa usiseme haka ni kadogo. Sikiliza sauti ya Bwana inavyokuambia. Haleluya. Kuwa mtiifu mbele ya mumeo. Tena anasema kama kanisa inavyomtii Kristo. Sijui kama mazingira utayaweza bila kupata damu ya Yesu. Haleluya na Mungu. Kuwa mtiifu kwa mwenza wako, kwa mamlaka. Hata kama ni balozi wa nyumba 10, mtii. Usitake mbunge aje ndo kamtandikie na kitambaa. Balozi tu, mjumbe wa nyumba 2, ni mamlaka zilizoko juu yetu.
Sio unakuja hapo unakuta nipo kubishana na balozi. Alafu kunasema Bwana Yesu ni Bwana. Ila namdharau balozi. Tuwe na hali ya utiifu. Upumbavu, anasema upumbavu. Upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani nayo yamtia mtu unajisi. Haleluya. Hayo ni maovu ambayo hayajaonekana katika jamii, yako ndani yako. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kwamba je, mimi ndani yangu yuko nani? Anayechochea hayo ndio aliyoko ndani yako. Unaelewana Martina? Hilo ni somo la kujipima. Ikiwa shetani hajatupwa, aanze kutupwa. Uliposikia hapo unaanza kutubu. Na kutubu sio unaniambia mimi. Unakiri mbele za nani? Za Kristo. Haleluya. Unatubu mbele za Kristo. Ninakuwa ndio life skill yako hiyo. Siku zako zote. Mpaka utakapohakikisha umepatiana imani. Anasema ujitwike msalaba wako mfuate kila. Anasema mfuate tu Jumapili. Kila ya. Ukitwika msalaba ni kila siku. Sio Jumapili ndo nakuja hapa unahuzunika. Kama zebu fulani umeweka mbele sanamu la Bikira Maria. Ile siku ya Jumapili angalia hata washirika ananyenyekea, likitoka hapo anakuwa mlevi, mzinzi, mtukanaji, mpika pombe. Ila ukimkuta katika hali ya ibada, hata akisema nichambulie walevi hata wawili hapo, umkute kama alikuwa amepoka tu midomo kwa sigara, lambalamba safi, anajipaka vizuri, ananyenyekea. Sasa huo sio wokovu. Wokovu ndio huu, moyo unafunuliwa, ujipime, nijipime. Haliwa na Mungu. Ili kama vipo uanze kuvishughulikia. Ina maana hata watu tuliona waliposikia walichoma mioyo yao. Walikuwa wanasali, haliwa na Mungu. Sasa mitume wanaifunua dhambi. Pengine mbona wanakutwa wana hasira? Ndipo wanasema sasa tufanyeje? Sisi tulijua tumeokoka. Haleluya na Mungu. Sasa leo tuko na dhambi, tufanyeje? Petro anasema tubuni. Kutubu hakubague, hata angekuwa ni mchungaji akabainika na ana hasira, ana chuki, yafaa aanze kubeba msalaba, atubu. Sasa wengine ajuaga mimi ni mkubwa, aibu. Mbele za Mungu kuna mkubwa? Hakuna. Wote tunahitaji tufanye nini? Tunyenyekee. Tusome kitabu cha mwisho tutakuwa namaliza kwa uwezo wa Mungu. Soma haraka haraka tumalize haraka haraka. Yohana 18 mstari wa 37b. Yohana 18 mstari wa 37b. 37b. Hauoni?
Ndio natafuta B.
B asoma hiyo sentensi inapoanzia nukta ya kwanza hapo ndio inaishia, endeleze inapoendelea nukta hapo. Tena na B na C hivyo anza B.
Nimeanza mimi nimezaliwa. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya.
Yesu anashuhudia anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya.
Na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni.
Na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni.
Ili nishuhudie kweli.
Ili nishuhudie kweli.
Kweli.
Hujamaliza.
Ndio B imeishia.
Endelea tu.
Kila aliye na Kweli huisikia sauti yangu.
Rudia tena hapo hapo.
Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Kila aliye, sio kila walio.
Kila
Anazungumzia na mtu mngapi?
mmoja
Aliye na hiyo kweli huisikia,
sauti yangu.
sikia sauti yangu. Bwana Mungu, wokovu sio kwa kila mtu. Haleluya. Huu wokovu wapo ambao walichaguliwa kabla hawajazaliwa. Kwa hiyo usije ukaleta hapo, ukaleta machezo, ukaleta mizaa. Umekuja hapa kuisikia sauti ya Kristo. Aliona Mungu. Kwa sisi sasa, ili ithibitike ya kwamba sisi ni wa Kristo, tunapoisikiliza. Wewe unaisikia wapi? Ukiwa ndotoni? Ni vile unavyosoma neno. Kwa hiyo Kristo anasema walio wa hii kweli wataisikia sauti yangu. Sauti yake ni sheria zake. Anapozungumzia habari za toba, wewe utaingia kutubu. Haleluya. Anapozungumzia habari za kumpenda jirani yako kama nafsi yako, utafanya hivyo. Maana umekubali wito wa kuwa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo hatusemi sisi ni wana wa Mungu kwa kuwa tulibatizwa maji marefu. Tunakuwa ni wana wa Mungu, tunamsikiliza Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tusipomsikiliza Mungu tunageuka. Tunakuwa wana wa shetani. Yeah, Biblia inasema kila atendayo dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na baba wa dhambi ni nani? Ni shetani. Wewe ukiwa mtumwa wa shetani unategemea Mungu akulipe? Utalipwa na nani? Na shetani. Sasa shetani ana malipo mazuri ya kumlipa mtu? Hakuna. Shetani yuko kukuaibisha. Shetani yuko hivi, anaweza akakushawishi saizi ukazini. Unashawishika ile unaenda, yeye anaenda kutafuta watu waje wakushike uguli. Uaibike. Ndio kazi ya shetani. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa malipo ya shetani ni kwenda kuangamia. Kilio na kusaga meno. Mungu atuhurumie na amekwisha kutuhurumia. Tuwe wasikivu. Haleluya. Tuwe wasikivu. Jiwekee nadhiri ya kusikiliza Bwana. Ninayozungumza hapa sisimlii hadithi. Ninatoa katika Biblia nanyi mnathibitisha. Kwa hiyo msiseme leo mtumishi ameongea. Sema leo Kristo ametukumbusha na anataka utoke ulipo upande viwango vingine. Tunaelewana?
Amen.
Kuna mtu ana swali? Hakuna swali, uliza. Hakuna. Tumeelewa Injili.
Amen.
Tumesema wokovu ni nini?
Ondoleo la dhambi.
Wokovu ni dhambi